La Yesu, jina, jina,
Jina la Yesu,
nitamkapo jina hilo,
ngome lingine sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina mimi. Jina, jina, jina la Yesu, jina,
jina,
jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nikisema jina la Yesu linatawala, ili jina la Yesu linakomboa, ili jina la Yesu lenye mamlaka tele. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina mimi. Jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, Hili jina la Yesu launganisha mifupa, hili jina la Yesu laondoa laana, hili jina la Yesu latuheshimisha, hili jina la Yesu linakomboa.
ngome lingine sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina mimi. Jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu,
nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mwenye uhai wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mwenye uhai wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mwenye nguvu wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mwenye nguvu wa mbinguni, Nimekutana na Yesu na sitamwacha kamwe milele daima. Na sitabadilika milele mimi.
Nimekutana na
Kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima. Nimewahi kutana na Emanueli na sitabadilika milele mimi.
Nimewahi
Kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima. Hakuwahi muona akiponya Yesu na sitamwacha kamwe milele daima.
Nimewahi
Kutana na huyu Yesu na sitabadilika
na na sitabadilika milele daima.
Nimewahi ona uzuri wa huyu Bwana na sitamwacha kamwe milele.
Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima.
Kanisa limejengwa na huyu Yesu halitabadilika milele daima.
Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima.
Na sitabadilika. Magonjwa yameponywa na huyu Yesu hayatarudi kamwe milele daima.
Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima.
Kutana na huyu Yesu na sitabadilika. Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele mimi.
Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima.
Kutana na huyu Yesu na sitabadilika. Nimewahi muona akitenda Yesu na sitabadilika milele daima.
Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima.
Na huyu Yesu milele daima. Usije ukabadilika jamani, ikiwa umekutana na Yesu umeonja uzuri wake. Amen.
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 Siri ya machozi yangu,
Ni wewe wajua,
siri ya machozi yangu ni wewe
wajua,
Siri ya machozi Siri ya mapito yako ni wewe wajua.
Yesu wajua siri ya mapito yangu, ni Yesu
Kuna mapito ambayo unayapitia huwezi ukamwambia hata yeyote yule. Kunayo, ni kweli kunayo, ni kweli kunayo mapito ambayo unayapitia peke yako.
wajua.
Hakuna mwanadamu unaweza ukafungua moyo wako na kumwelezea, na hata ukimwelezea hawezi akakuelewa, hawezi akakuelewa.
Ni Yesu wajua siri ya mapito yangu, ni wewe wajua.
Wakati ambapo unapata amani, Yesu Kristo yupo. Tamani mtu wa Mungu anasema ya kwamba kuinama kwako yote mbele za Yesu tu. Mwambie Yesu Kristo chote kwako, yuko pale, atakusikia na atakujibu mwenyewe. Siri ya machungu yako ni Yesu ajua. Siri ya machungu yako
Yesu wajua.
Wakati ambapo unapitia mapito makali, wakati ambapo unaumwa na kiungo cha mwili wako, wakati ambapo unaota ndoto chafu, wakati ambapo unapitia machungu ya kukataliwa hata kazini, wakati ambapo familia hata imekutupilia mbali, imekukataa, wakati ambapo unaota na wachawi wanakuroga usiku unakucha, wakati ambapo unaota na watu waliokufa uko peke yako, utamwambia nani?
Ni Yesu wajua siri ya mapito yangu, wewe wajua.
Hata ukimwambia mwenzako hawezi akakuelewa. Hata ukimwambia mzazi wako hawezi akajua. Ukimwambia mwana wako hawezi akakuelewa.
Ni Yesu
Mtoto ukimwambia hata mzazi wako hawezi akakuelewa.
wajua
Ndoto zako chafu ni zako.
ya mapito yangu, ni wewe wajua.
Mambo ikikutafuta inakutafuta wewe tu. Wakati umasikini umekukumba, wakati ambapo ni mateso na magonjwa, wakati ambapo umekataliwa hata kwenu, wakati hata familia yenu inakaa vikao vinaandaliwa na jina lako linaitwa pale na unaitwa na unakataliwa hata mbele za ndugu zako na mbele za wazazi wako. Sio wewe wa kwanza, sio wewe wa kwanza, lakini unayapitia ukiwa peke yako. Hata Yusufu alikataliwa na ndugu zake mpaka ikafika masana wakati akauzwa katika nchi ya utumwa, aende akawe mtumwa katika nchi ya Misri, aende akawe mtumwa katika nchi ya ugenini. Alipitia mapito makali na mateso. Na wewe unayapitia wapi, mtu wa Mungu? Utamwambia nani ambacho kiko ndani ya moyo wako? Mwambie Yesu Kristo katika jina lake kuu mahali alipo, na Yesu Kristo yupo popote na pahali yako, pahali yako, hebu mwambie Yesu ukiwa moyo.
Ni wewe wajua.
Siri ya mapito yangu
Ni wewe wajua.
siri ya mapito yangu,
Ni wewe wajua.
siri ya machozi yangu ni wewe wajua.
Wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua.
Unachokipitia unakipitia peke yako, ambayo unayapitia uko peke yako. Hata umwambie nani, hawezi akajua, hawezi akaelewa mapito yako. Ana alipitia kuchekelewa na mke mwenzake Penina, lakini alichoka na kuchekelewa, akaenda kwa madhabahu ya Eli, Mungu alikuwako pale, akachoka na hicho kicheko na kukejeliwa. Alienda akamimina moyo wake mbele za Yesu Kristo, na Mungu akaheshimisha Ana, akampa mtoto wa kiume, akampa mwana Samueli. Na wewe ambaye umefika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, kipi ambacho umekibeba ndani ya moyo wako? Huwezi ukamwambia mwanadamu hapa chini ndio akaweza kukuelewa.
Ni Yesu
Mwambie Yesu Kristo madhabahuni pake, yuko hapa madhabahuni, amejawa nje ni uhai, amejawa na uhai.
wajua siri
Hata wengine naona sehemu zao katika migongo, upande mmoja inakuwa black.
mapito yangu, ni Yesu
In the mighty name of Jesus. Yesu Kristo kwa yote aponye, aondoe uvimbe na huo kufura in the mighty name of Jesus, kwenye mgongo upande wake, katikati ya mgongo upande wa mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kulia, in the mighty name of Jesus. Uvimbe uyeyushwe na Yesu Kristo, aondoe ushi in the mighty name of Na usalama upone milele. Yesu Kristo akuondolee yote. In the mighty name of Jesus. Yesu macho yake hafichiki chochote, inaona yote.
Ajua.
Siri ya machozi yako
Yesu
ajua, siri ya
mito yangu
ni wewe wajua yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
wajua. Nisiyoweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia ametenda.
Yale nisiyoweza
Nisiyoyaweza Bwana
ayaweza.
yale nisiyoyajua Yesu alijulisha.
Yale
Nisiyoyaweza Bwana yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
ayaweza. Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Mungu atembea madhabahuni pake tu, atembee atembee moyo. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale
Nisiyoyaweza Bwana
Bwana ayaweza.
yale yamenishinda nimemwachia na ametenda.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana yale yamekushinda mgeukie, yuko hapa.
Yale nisiyoweza
Nisiyoyaweza Bwana yale yamenishinda nimemwachia na ametenda.
ayaweza. Yale nisiyoweza
Nisiyoyaweza Bwana yale nisiyoyajua Bwana amejulisha.
ayaweza. Yale
Nisiyoyaweza Bwana
ayaweza.
yapi yamekushinda, mwambie Yesu na atatenda.
Yale
Nisiyoyaweza Bwana yale yamekushinda, mwambie Yesu na atafanya.
ayaweza. Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyajua Baba alijulisha.
Yale nisiyoweza
Nisiyoyaweza Bwana
ayaweza.
yale yamekushinda, mgeukie, mwambie Yesu.
Yale
Nisiyoyaweza Bwana
ayaweza.
yale nisiyoyaweza Baba anaweza.
Yale nisiyoweza
Nisiyoyaweza Bwana.
ayaweza.
Wewe maneno kwenu kwa uchungu, kwa uchungu na mizizi yake yote iteketee kwa moto. In Jesus' mighty name.
Yale
Nisiyoyaweza Bwana
ayaweza.
yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana Shida uchumwambie nani? Siri za moyo wako utamwambia nani kama sio Kristo?
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Umeyakanya mangapi kwa nguvu zako, mtu wa Mungu, imekushinda? Umeyakanya mangapi na yamekushinda kwa nguvu zako, kwa akili zako, mwanadamu? Ni ya mangapi ambayo umeyakanya imekushinda?
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Umekunywa madawa na kansa yako imekataa kupona. Umetumia madawa hauwezi ukapata mtoto. Umetumia madawa mangapi? Umeona madaktari wangapi? Hauponi matatizo ya kizazi yako.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Utamwambia nani? Utamgeukia nani, mtu wa Mungu? Aibu zimekukumba, utamwenda wapi? Utamgeukia nani? Mwambie Yesu Kristo akuondolee aibu zote, akuheshimishe kwa akili zako mwanadamu.
Nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Umefanya mangapi yamekushinda? Ni mengi imeshindwa kwa akili zako. Umefanya kwa nguvu zako mengi imekushinda, mtu wa Mungu. Hebu mgeukie Yesu kwenye madhabahu yake, mwambie Yesu Kristo, hauna nguvu, hauna uwezo wa kufanya chochote, lakini Baba anaweza kufanya yote hapa chini ya jua.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, mgeukie Yesu masaa haya. Mimi na moyo wako mbele za Yesu Kristo masaa na majira haya. Fungua moyo wako, fungua kinywa chako, hebu shukuru Mungu. Hata ni kwa zawadi ya uhai tu, hata ni kwa zawadi ya nguvu zake, ikiwa hata ni kwa sababu ya zawadi ya uhai ambayo amekupa bure. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu Kristo mapito yako na matatizo yako. Yesu anajua yote, Yesu anajua yote. Hawezi ukamficha Mungu chochote, hawezi ukamficha Mungu chochote chini ya jua. Utamficha Mungu nini? Unajua kifungo ambacho kimekuwa ni kifungo kwako, unajua kile ambacho kimekufunga, unajua wewe umefanyika mtumwa na mfungwa ni kwa ajili ya chochote kile hapa chini ya jua. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Yesu Kristo akuondolee hiyo mizigo katika jina lake kuu.
Ufalme wako utukufu Bwana Yesu.
Na Yesu Kristo ni kipi ambacho kiko juu yake? Atakuondolea yote, atakusafisha, atakupa jina usiye na jina. Baba atakupa jina usiye uliyekataliwa, atakupa heshima uliyekataliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, niko mbele yako kwa msamaha wa dhambi, niko mbele yako Yesu, nikikulilia Yesu, nikulia kila chini Yesu, nikikuita Yesu kwa wema wako, Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako, nakushukuru Yesu kwa mapendo yako, nakushukuru Yesu kwa utawala wako, nakushukuru Yesu kwa kumtoa mwana wako Yesu afe kwa ajili ya dhambi zangu.
Na hata masaa ya songa mbele za Yesu, na hata masaa ya mimina moyo wako mbele za Muumba. Hebu fungua kinywa chako na mwambie Yesu Kristo tena asante kwa kufikisha salama madhabahuni pake, kwa kukulinda wiki nzima. Na ikiwa Yesu Kristo ametuhifadhi, tutampa Mungu nini? Zawadi gani ambayo tutamweza kumpatia Yesu Kristo? Hata ni kwa zawadi yako ya uhai tu, hata ni kwa ajili ya afya njema.
Yesu, nikinyenyekea kwako mimi nikitembea kwa njia zangu, nikitembea kwa akili yangu, nikitembea kwa mwili wangu, lakini Yesu ukamua, ukaamua Yesu kumpeana mwana wako Yesu Kristo afe kwa ajili yangu.
Ametulinda, ametuhifadhi, ametuondolea ajali zote, ametuepusha na maroho ya nguvu za giza, ametupatia afya njema, ametuponya, tuko wazima. Baba ametulinda kwa kivuli chake. Huwa anasema kwamba mfalme wa amani ni Mungu wa maajabu. Baba atatulinda na yote yasiyofaa, atatuepusha yote na ajali zote za barabara, atatuepusha na ajali zote chini ya jua, atatuepusha na ndoto chafu ikiwa tuko chini ya kivuli chake madhabahuni pake.
Yesu, ukitamalaki mbinguni, ulinaabudu Yesu, naabudu Yesu Wewe Yesu
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninalitenda jina na ninakuinua hata zaidi na zaidi.
Yesu,
Bwana Yesu, nasema ni asante kwa nguvu zako ni za kipekee. Bwana Yesu, unachukua unatupata vyema hata kwenye madhabahu yako haya Baba Yesu wangu, nasema ni asante kwa amani, ni kwa nguvu zako Bwana Yesu, hazina kwa amani kipimo Baba akiazina Bwana Yesu ndiye mtakatifu hata ufai.
Yesu, oh Yesu, nasema cleanse me, God of my
Bwana Yesu, ukiwapikia watu wako kwa amani, familia zao Bwana Yesu, ukiwafungua na nguvu zako za kipekee. Bwana Yesu, ukiwa unawaongoza kwa amani, ule wa ajabu, kimbilio langu na rafiki yangu, waheshimishe watu wako ndiye mtakatifu, waheshimishe watu wako ndiye kimbilio langu.
Kwa damu yako Yesu, naomba Yesu ukaniondoe katika jina la Yesu Kristo. Yesu, niepushe wema wako, nifiche roho Mtakatifu, Yesu,
Bwana Yesu, ukitupa heshima Baba, Bwana Yesu, walio Bwana Yesu chini ya madhabahu yako, chini ya kivuli chako Bwana Yesu, vile vile wanavyong'aa kama jua, mfalme wa amani, ondoa chochote kisicho chako ndani ya kila mmoja wao Baba.
ukatawale kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tawala Yesu maisha yetu, tawala Yesu madhabahu yetu, Yesu yetu, pigana vita vyetu Yesu, pigana vita Yesu, pigana Yesu mwenyewe, pigania Yesu, shusha roho ya wazimu mkononi mwako, shusha maroho Yesu, kwa maisha yetu Yesu, Yesu, vita Yesu, pigana vita vyetu katika jina la
Bwana Yesu, wabebe chini ya kivuli chako cha uhai. Bwana Yesu ndiye wa ajabu kuepusha na yote yasiyofaa, ajali zote za kila aina kazini. Bwana Yesu, ukiondoa kwa utukufu wako. Bwana Yesu, mitego yote Baba na yeyote yule anayetafuta Bwana wa nyumba hii, Bwana Yesu, nalipe nalipe kwa gharama. Uliye mtakatifu, kimbilio langu na rafiki yangu, sio kwa kulipa tu kwa gharama Bwana Yesu, alipe na ende hasara kwa jina la Yesu Kristo. Hata kwenye madhabahu ya masaa haya, mishale Alemazwe yeye alemazwe yeye Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Yesu alipata usiku na akafika kwako Yesu. Hakuna kilichoshinda kwake, lakini ulimtamani Yesu, akapata usiku na akafika kwako, akakuinua Yesu. We want to congratulate Yesu.
Chochote kilichopangwa na kitimie kwa mwana wa nyumba hii, kitimie kwao, kitimie kwao, in the mighty name of Jesus.
Yesu, tukuinue. Yesu, tukuinue. Yesu, Yesu, Yesu,
Na kila roho inuka mwenyewe, chochote kilichopangwa kitendeke, walipe tena kwa Bwana.
Yesu, ukafika kwa maisha yangu, ukafika kwa mwenendo wangu, ukafika kwa roho yangu, ukafika kwa mwili wangu, ukafika kwa moyo wangu, ukafika kwa kazi yangu, ukafika kwa boma Yesu, ukanitembelea.
Bwana Yesu, urejeshe nyumba iliyo wa Yesu Kristo anagusa mate Yesu wangu, niliambia ya kwamba Baba yangu, niliniambia kwamba madhabahu haya italinda mwana wa nyumba hii, tena itamulinda kwa kutupa kiburi tena shaka, itamulinda kwa wivu wako Mfalme.
Kwa jina la Yesu Kristo, Yesu, mapito yote yamekuwa ndani wewe uliyejua, mapito yangu, uyajua
Nasema ni asante kwa kile Bwana Yesu ambacho anakifanya, Mfalme amani.
Yesu, ukapeana nafasi
Tenda hata zaidi na zaidi kwa utukufu wako Bwana Yesu ndiye mtakatifu, hata zaidi Baba yangu.
Lakini Yesu uweze kupita roho yangu.
Bwana Yesu, chochote kilichopangwa na kikatimia kwa yule aliyepanga na madhabahu yake yote Bwana Yesu yafanyike makubwa in the mighty name of Jesus.
Yesu, mapito yote nimeyapita, sijui Yesu,
Na Bwana Yesu mwana wa nyumba hii apone milele na milele.
kwa sababu ya roho
Kiburi chako cha uhai na kiwe juu yake Bwana Yesu waziri mishale yote na yote anayemlinda Bwana Yesu.
nikayaona katika jina la Yesu. Na ukaziona Yesu,
Baba yangu, nasema asante kwa kuwa Bwana Yesu umetawala na unatupenda zaidi.
nikawe Yesu
Kuja madhabahu yote Bwana Yesu, mfalme amani ambayo inatosha watu wako. Kiburi chako Bwana Yesu kiwe juu ya watu wako kupitia madhabahu haya. Bwana Yesu cha Bwana Yesu, katika barabara hakuna ajali, hakuna mauti.
Upon your name, God of glory, because it is the name above all names, God of glory.
Baba yangu, uweze kutimiza Bwana Yesu ahadi zako kwa watu wako. Bwana Yesu, mfalme amani, ukiwa unatawala na zaidi ya yote Bwana Yesu, tukufunika chini ya kivuli chako, chini ya nyayo zako Baba yangu.
You are the God of You are the Alpha and Omega, the beginning and the end, God of glory.
Bwana Yesu, waondolee yote yasiyofaa na wapishe yako Bwana Yesu.
I don't know any other God of glory. I call upon you, God of I call upon your presence, God of glory.
Mtakatifu, tenda Baba yangu, mwenye nguvu zote tena kwa ajili ya Mungu. Tawala zaidi na zaidi kwa matendo kwa ajili ya watu wako Bwana Yesu, kwa madhabahu haya Baba yangu ya Baba yangu, nasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako hao.
I call this altar, God God of glory,
Yesu wangu, walikatoka Bwana Yesu mfalme amani, walikotoka Baba yangu, ulinzi wako ukiwa juu yao na kivuli chako kiwe juu yao.
You chose your own, God of glory.
Baba yangu, baba yako usingizi Bwana Yesu katika maisha yetu na watu wako Baba yangu.
You chose your own, God of glory. You put your presence, God of glory,
Yesu wangu, mishale na ya watu wa nyumba hii Bwana Yesu ukaiondole tena kwa uchungu.
You chose us, God of glory.
Baba yangu, ugonjwa, uhai, ulinzi uwapatie watu wako.
Your chosen one, God of glory. You tell us, God of glory, that when you you speak ill of your chosen ones, God of glory.
Kimbilio langu na rafiki yangu umejawa na uzuri na ukuu wako. Baba, nasema asante Bwana Yesu kwa kuwa najua kwamba mfalme amani, mwanadamu atamwambia atakupa nini hapa chini ya jua, hata kwa zawadi ya uhai.
I come before thee, God of glory. That God of glory, Fill up this altar.
Mwanadamu atakulipa zawadi gani kwa ajili ya ulinzi na afya njema Bwana Yesu, hata kwa ajili ya familia zetu.
Fill up God of glory,
Linda Bwana Yesu watoto wetu, kwa ajili wewe ni Mungu mkuu sana Bwana Yesu, familia zetu zote chini ya kivuli chako Bwana Yesu, walinde uhai wako Bwana Yesu katika madhabahu haya Mungu.
That God of glory, pray for Dwell in our body, God of glory. Dwell in our bodies, God of glory.
Bwana Yesu, yote aliyejifananisha madhabahu haya, wao waandamane na yeye hata kazini, wao waandamane na yeye Bwana Yesu hata shuleni, watoto wangu wa Bwana Yesu hawatoke.
God of glory. Dwell in our hearts, God of glory. Dwell in our hearts, God of glory.
Bwana Yesu, ni utukufu wako, ulinzi na kivuli chako na watu wako kwa utukufu wako.
That whatever we say, God of glory, may become
Mbingu ni yako Bwana Yesu na ulimwengu Bwana Yesu unatawala. Jua na mwezi zinainama chini ya nyayo zako Bwana Yesu na kuabudu zaidi.
In the mighty name of Jesus, you chose us, God of glory.
Bwana Yesu, anga zote zinainama Bwana Yesu, bahari inainama mbele zako Bwana Yesu, inakuabudu kwenye madhabahu haya.
You God of glory.
Yesu, na asante kwa uhai wako, asante kwa uwanja huu, asante kwa madhabahu haya.
You chosen us, God of You made us walk,
Bwana Yesu, kama wamekuamini madhabahu, wape tamanio ya mioyo yao Bwana Yesu, kwa ni mkuu sana.
You put life in our lives, God of glory. You put, God of glory, joy in our lives, God of glory.
Lakini hata sasa mioyo yao inanena na kusema, e Mfalme wa amani, ya kwamba Baba yangu walipishie hata kwa uchungu, waone maadui wao Bwana Yesu wakienda chini.
God of Upon your name, God of glory. God of glory, we speak, God of glory.
Baba yangu, timiza e Mfalme, wamekuamini vile vile madhabahuni kiwango hiki, watimizie e Yesu wangu kwa utukufu wako.
May you protect God of glory. May the guardian angel that you put in everyone, God of glory.
Tena makuu Bwana Yesu, tena maajabu maisha kwa kuwa Bwana Yesu ni Mungu, washibishe watu wako hao.
Even God of glory. Our stars, God of glory. The stars start shine, God of glory.
Hata zaidi Bwana Yesu yote waone Bwana Yesu wachawi wao Bwana Yesu wakianguka chini na kufikiria washushwe na madhabahu Bwana Yesu, na ijulikane hata kwa wachawi, kwa waganga, kwa maroho Bwana Yesu ambayo inaangusha watu wako, ya kwamba ni kweli wamekanyaga na nguvu hata kushuka hizo nguvu zao.
May our stars shine, God of glory. Brighter than the morning sky, in the mighty name of Jesus. On this altar, God of glory. The altar that you built, the altar that you dwell in, the altar that you put your power in, God of glory.
Bwana Yesu, hapa chini ya jua umetawala chini. Yesu wangu atawala chini ya jua, umetawala juu mbinguni.
May you fight your battles, God of glory.
Yatende Yesu Kristo makusudi yako. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuachilia kivuli chako kwa watu wako hao Bwana Yesu.
Because us, God of glory, that whatever we ask of you, God of glory, that you will grant us, God of I upon you, God of glory, that you will fight the good fight of this altar, God of glory.
Umelipisha Bwana Yesu hata ni kwa uchungu Bwana Yesu, kwa kuwa ni Mungu wa kipekee. Na kuabudu Bwana Yesu na kushukuru hata ninapoinua zaidi zaidi. Bwana Yesu akanyange, atembee, ukoko upone, ainame, ainuke, afanye kazi Bwana Yesu milele na kivuli Chako na juu yao.
As you built it, God of glory, as you Put more power, God of glory.
Bwana Yesu, wape kazi wasio na kazi, wape heshima.
As you make it higher, God of glory.
Bwana Yesu, ondoa kiburi Bwana Yesu na majivuno.
As you build that ladder, God of glory, that this altar, God of glory, is going higher and higher, God of glory, every day and every night, God of glory.
Bwana Yesu, washushe watu wako hao Bwana Yesu, hata zaidi ya yote wakujue, wakujue na wakuogope. Bwana Yesu, wakujue ni Mungu. Yesu wangu kaniambia kwamba na hebu tumtamke Mungu ambaye tunayemjua, ambaye tumemwona kwa matendo yake, na hebu tumhubiri tunayemjua.
Thank you, God of glory. I pray what better in this altar, God of glory, because it is coming to overcome to this altar, God of glory.
Baba yangu, nimekuona Bwana Yesu kwenye madhabahu haya ukiponya. Bwana Yesu, nimekuona ukitenda makuu na maajabu yako. Yesu wangu, nakushukuru na kuabudu hata zaidi ya yote na kuinua.
I thank you, God of glory, because of the power that you have put in this altar, God of glory.
Jitolee utukufu na sifa zote zikurudie.
The altar, God of glory, that you are putting higher and higher, in the mighty name of Jesus.
Baba yangu, nasema asante, asante mtakatifu, asante wa ajabu, asante kimbilio langu na rafiki yangu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kivuli chako kwa watu wako.
Thank you for your forgiveness. Thank you for your salvation.
Bwana Yesu wote, kivuli, kivuli chako cha uhai, kivuli chako cha uhai kwa wote.
Thank you for your word, God of glory. Thank you for this God of glory, in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu ni asante, wabariki kifedha, ongezeko kazini Bwana Yesu, kibiashara, wateja wajae, wabubujike, wamiminike Bwana Yesu, kwena ongezeko, familia zao ziwe vile vile mapatano Bwana Yesu, na amani katande kwa wewe Mungu mwenye amani.
Thank you, God of glory, because of your power, in the mighty name of Jesus, God of glory. God, let your mighty Thank you for every client, God of glory.
Baba yangu tenda, Kristo tenda, hata zaidi tenda kwa ukuu mtakatifu wako.
Them, God of glory.
Yesu nasema asante. Bwana Yesu, ponya familia za kila mmoja mmoja, ponya watoto wetu, ponya Bwana Yesu ndoa zetu, ponya Bwana Yesu watu ambao wako hospitali, Bwana Yesu ambao wanatajwa katika sehemu na maeneo haya katika madhabahu haya.
Grant them, God of glory, financial breakthrough, that they may come back, and make them, God of glory, to come because
Yesu waponye kule hospitalini, vifua vikifunguka. Yesu siku na moja Bwana Yesu nakumbuka wiki iliyopita baba yangu ulinishushia mtu ambaye alikuwa anakufa. Baba yangu kaniambia kwamba na hebu mpe uhai. Bwana Yesu nilinena uhai kwake na leo hii yuko salama. Baba yangu hata ukaondoa Yesu Kristo binti zote za hospitali.
I because of your rest, because of your comfort,
Bwana Yesu kaniambia kwamba na asifai akae pale kwa sababu ni mzigo kwa maana madhabahu haya.
because of the leadership that you are putting us, God of in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu tukuheshimisha kwa utukufu wako, tenda zaidi hata sana, hata ni kwa utukufu wako.
I thank you, God of glory, for the healing power that you are bestowing
Tukushuhudie sana Bwana Yesu kwa yeyote yule ambaye amejipatanisha na maana madhabahu haya. Bwana Yesu naye apone kule kule aliko, abarikiwe vile vile kifedha, kimapato, promotion kazini, ongezeko ya mishahara.
as of the healing power complete,
Bwana Yesu abarikiwe wote kwa utukufu wako. Asante kivuli chako cha uhai, ulinzi, afya na maisha marefu kwa ajili ya kila mmoja mmoja.
your complete in the mighty name of Jesus.
Vizazi vyetu na uzao wa kila mmoja ambaye anapata madhabahu haya. Bwana Yesu vibarikiwe, vibarikiwe, vibarikiwe vile vile katika jina la Yesu Kristo, kutoka kizazi hadi kingine Bwana Yesu, mpaka kizazi hadi Bwana Yesu, kizazi hadi vizazi vibarikiwe.
You are God of your word, God of
Yesu akamwambia Abrahamu ya kwamba utabariki Yesu na uzao wake wote. Vile vile Bwana Yesu kwenye madhabahu haya uliniambia ya kwamba yeyote atakayejipatanisha na madhabahu yako ya Bwana Yesu uhai ni hata Bwana Yesu, wewe Mungu mwenyewe utabakia kuwa Mungu wake na Mungu wa kizazi chake chote. Bwana Yesu vile vile wabariki, waanze kuona baraka hizi wao wenyewe na uzao wao na uzao wote wa tumbo zao.
Desires, God of glory, bless them, God of glory, and give them more blessings, God of glory.
Baba yangu, na ukatimiza kwa Abrahamu, tenda hata sasa, kwa kuwa ni Mungu wa Bwana Yesu ambaye ulikuwako, wewe ndiwe upo na wewe ndiwe utakayekuwa.
As they call upon you, God of partners, that we may get the wisdom, God of glory, that you have taught them.
Baba yangu, umejawa na ukuu na utakatifu.
You have blessed them with the word of wisdom, God of glory.
Tenda Kristo, tenda hata zaidi na zaidi.
That heaven God of in the mighty name of Jesus.
Tuheshimishe, tupe heshima, tupe heshima, tupe heshima yako madhabahu. Bwana Yesu, waonyeshe uzuri wako madhabahuni. Nimekuona Bwana Yesu, wao pia wakuone.
Glorify your
Nimekuona Bwana Yesu ukiponya, nimeona uzuri wako Bwana Yesu wa kukaa na uhai bila magonjwa. Yesu, waonyeshe huo uzuri vile vile. Umewapa huo uzuri, umewaonyesha huo uzuri, umewaonyesha chakula cha madhabahu haya, umewaonyesha maji matamu ya madhabahu haya, kisima kichako cha uhai. Bwana Yesu, vile vile nguvu zako na mamlaka yako iwe juu ya kila mmoja wao.
Your that was closed on this altar, God of glory.
Yesu hapo ni kwa utukufu wako, wape heshima Bwana Yesu, vile ulivyomheshimisha Yusufu Bwana Yesu katika nchi ya utumwa.
I believe, God of glory, some I blessings, opening doors, God of glory, what has been closed, God of
Mfalme wengine wamekataliwa hata kwao. Bwana Yesu waheshimishe katika maeneo haya.
Jesus.
Bwana Yesu, hata wakati watarudi kwao, warudi kama wafalme. Yesu wangu, ndugu zao wainamie chini, baba zao wainamie chini, wengine wamekataliwa hata na wazazi wao. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakati ambapo watakanyaga nyumbani na wawe kama Yusufu, Bwana Yesu, ukiwaheshimisha.
He was rejected, but he now, God
Baba yangu, wainame chini ya nyayo zako, e Bwana Yesu, ambao waliwakataa Bwana Yesu, na wako msamaha. Yesu wangu kaniambia kwamba utabadili mioyo yao, utajaza na msamaha, wasamehe, wasamehe, wasamehe.
As I finish, God of let me shine
Bwana Yesu kwa utukufu wako. Yesu abariki vile vile kwa nguvu zako za kipekee. Yote ni nyota nzuri Bwana Yesu ambayo Yesu Kristo ameachilia hapa Bwana Yesu, ambao ni neema, neema. Star of Grace number 5. In the mighty name of Jesus, Bwana Yesu ameachilia mwenyewe kwa mkono wako kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu, kivuli chako number 5 kinabubujika na kinamiminika kwenye madhabahu yako yote ile. Number 5 itembee na watu hawa, na Bwana Yesu ananiambia kwamba it is for the next coming 7 days they will walk
You are the final
through the grace.
Of this altar.
God of glory,
Mtembee chini ya kivuli hiki cha neema hii kuanzia leo, siku 7 zijazo mtatembea chini ya hiki kivuli cha neema.
our Father, grant it to us in a special way.
Namba 5, Yesu Kristo ameshusha neema yake na iko juu yenu yote, kila mmoja wenu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, God of glory.
Wiki hii yote kwa siku 7 zijazo, Yesu amesema ya kwamba neema hii itaandamana na nyinyi mwendapo, mwendapo.
Spiritual eyes, God of spiritual ears, God of mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Mtakuja. Mungu anatarajia shuhuda zake hapa kwa ajili ya neema ambayo ameachilia kwa kila mmoja wenu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, God of glory, for giving me in the mighty name of Jesus.
Yesu kazini, katika biashara, popote mwendapo, kivuli cha neema kimebubujika chini kuanzia kwenye utosi wenu mpaka kwenye nyayo zenu ambapo mmekanyaga.
Grant us more business. In the mighty name of Jesus, let us not borrow God of glory, in the mighty name of Jesus.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, nakifunika madhabahu yako in the mighty name of Jesus. Yesu wangu, kile ambacho ameachilia kibakie chao wiki nzima kuanzia sasa mpaka siku ijayo ya Sunday.
Thank you, Thank you for your name. In the name of Jesus.
7 days of grace of the altar in the mighty name of Jesus.
Thank you, Father. Thank you, Redeemer.
Mungu mwenyewe amewapatia na kushukuru na kuabudu na zaidi yote Bwana Yesu na kuinua.
Jesus.
Jitolee utukufu, sifa zote na heshima zikurudi. Bwana Yesu tunasema asante. Ratiba yote Bwana Yesu iko mbele zako. Madhabahu haya ni yako iliyo mtakatifu hata zaidi na zaidi baba yako ikweze hata Bwana Yesu zaidi ya yote Bwana Yesu jitolee utukufu na sifa nyingi zikurudi.
Above all, you are God. Above all, you bless.
Baba yangu nasema asante kwa ajabu. Yesu wangu, asante kwa baraka zako.
Blessings.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ratiba yako yote hii.
Jesus.
Yesu wangu, kipindi kile chako, kipindi cha pili chako cha mahubiri na mafundisho, wafundishe, wahubirie watu wako injili yako iliyo hai.
Thank you, Father.
Bwana Yesu, nisiwe mimi, nitumie kama chombo.
Your grace, God.
Bwana Yesu aliyeniokota kwenye tope, niliyekuwa nimejawa na dhambi nyingi na kasoro nyingi.
Let your grace fall upon us.
Yesu kanisamehe, kwa kuwa Bwana Yesu namchagua upendaye. Nitumie kama chombo chako Bwana Yesu, pitisha ujumbe wako kwa watu wako, wafundishe Bwana Yesu. Ratiba yote iko mbele zako, ifanye mwenyewe kwa utukufu wako. Yesu, kwa kuwa ni Mungu mkuu, jitumie heshima, jitumie utukufu. Bwana Yesu ni mtakatifu. Asante Bwana Yesu, asante. Katika jina la Yesu Kristo, Yesu wangu tunaomba na tunakuamini. Amen.